Hujabarikiwa, usiombe deni. Mungu hawezi kuitisha mahali hajawekeza. So Mungu anaitisha kulingana na viwango. Ndiyo maana Yesu alisema, ijapokuwa huyu mama ametoa coins moja, ametoa mingi kuwaliko. Sababu Yesu anaangalia ni nini uko nayo. So huwa anaangalia ni gani imebaki. Haangalie ile imetoa, anaangalia ni gani imebaki. Kama Apostle John Kimani William alitangaza ati kuna mtu aliniletea pesa. One day akaniletea 500K, akarudi. Ati after miezi kadhaa akaniletea ingine 5. After miezi kadhaa akaniletea mpaka mara nne akaniletea 2 million. Na nikamuuliza ati ni nini inaendelea kwa maisha yako? Akaniambia ati unajua nilikuwa na 2 million na Mungu akaniambia nikuletee yote. So nikaanza kuleta 500 nikifikiria ataniacha. So hakuniacha, akasema hata hiyo peleka. Wakati nimepeleka nikifikiria kama imeenea milioni 1 hata itisha, akasema hata hiyo peleka. Ati sasa ndio maana naona nakuchanga sasa. Alikuwa ameniambia nitoe yote, nikaweza kutoa kidogo kidogo nikifikiria ataniacha. So unajua kuna mtu kulingana na vile Mungu amekuaminia anaangalia na anaitisha kulingana na uwekezaji. So nyinyi wote mmebarikiwa kwa viwango tofauti, na wakati atakaporudi ataitisha faida kulingana na vile umeaminiwa. Hatujaaminiwa tosema. Ndio maana yule alipewa talanta 5 aliitishwa faida mingi kuliko wa mbili. Aliyepewa mbili aliitishwa faida mingi kuliko wa moja, na yule wa moja aliitishwa kulingana na size yake. So lazima msipojua Biblia, msipojua ukweli, mnaweza kukaa kuibiwa. Sababu mtu anaambia kuna maneno imeandikwa kwa Malaki, anakwambia hata mtoto wako akigonjeka, kama hujatoa fungo kabisa usiguse. Ati hata akivunjika usipeleke, usileta kwanza hiyo kitu. Mimi naona hiyo ni ukora. Wapendwa, anayefanya kazi kwa neema atafanya mingi kuliko wenye wa sheria. Na mnajua sheria hazikuwekewa watu watakatifu, ziliwekewa watu ambao ni vipinga, wagararizi, wale rebellious. Hao ndio waliwekewa sheria, lakini sheria ilikuja kuwarekebisha. Lakini wale wanatembea kwa neema hawajawekewa sheria, na wale wanafanya kwa neema huwa wanafanya mengi kuliko wale wanafanya kwa sheria.